Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lydia, mama Kehaula ama mama Ketarik, na nimeokoka.
Bwana asifiwe. Sikuwa nimesema jina, naitwa Martha, nimeokoka na kuna ushuhuda moja pia nimesahau. Bishop alienda na akafika salama, alifika jana asubuhi. Tunamshukuru Mungu kwa hayo.
Amen. So, unaona hawa watu wako na ushuhuda na wako na neno. Tutawatengenezea klasi ya neno. Bwana asifiwe. So next Sunday ukikuja hakikisha uko na memory verse. Anytime unaweza ukaamshwa useme memory verse. So make sure hii wiki yote kutoka kesho unashika hata kama ni ile ya Jesus wept. Praise God. So we thank God for you. You are a blessing to the church. The ministry of Jesus was supported by women. Hallelujah. Despite the fact kwamba Yesu alichagua mitume ambao walikuwa wanaume, hiyo ministry ya Yesu, watu ambao walimshikilia Yesu ni wanawake. Bwana asifiwe. So hawa wanawake ni watu wa nguvu sana. Na kuna neno moja Bishop uniambia kila wakati. Ananiambianga hawa wanawake wanaweza kuwa hawaongei sana, lakini hao ndio watakushikilia. Sio kwamba wazee ni wabaya, wazee wanapanga mipango ya kanisa na wamama wanainua hiyo mipango. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tuko na mzee mwenzangu pale, si ainuke tu akaweze kutusalimia ndio tukue balanced. Karibu tusalimie.
Yes, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi naitwa Elijah Mwangi, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia kwa siku ya leo kukuwa niko uhai na niko na uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kitu inanipeaga nguvu nikiamuka, nikiwa siko mgonjwa. Hata meno inauma, unasikia inafanya ukose amani. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahiaga nikisema ni asanti kwa Mungu kwa venye ameniamsha nikiwa uhai, nikiwa na uzima wa mwili. Bwana Yesu ambariki na amfanyie vizuri.
Tupigie huyo mzee makofi mazuri kwa kukuja kanisani. So Mungu awabariki sana. Others mtaongea next Sunday na msinichukie. Bwana asifiwe. Sababu nitawaita mseme memory verse na najua pengine hamna. So the Lord bless you. Kuna mgeni ambaye ametutembelea. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, si unaweza tu kainua mkono wako. Amen. Kama hakuna, nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Tuweze kutayarisha matoleo yetu ili tukaweze kutoa. Giving time. Giving time. Blessing time. So I want us to give. Nataka tuweze kutoa. So andaa sadaka yako. Genesis 8:22, the Bible says that as the earth remains, seed time and harvest time shall never cease. As the earth remains, seed time and harvest time shall never cease. Inasema hivi, while the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall never cease. So as long as hii dunia bado iko ama inaendelea kuwepo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi isha. Praise the name of the Lord. And the Bible says that he who plants or he who sows a seed will harvest or will reap. Praise the name of the Lord. So tunaomba kwamba hiyo sadaka ambayo unaitoa siku ya leo, ama kama ni fungu la 10, kwa sababu ni mbegu ambayo unaipanda na Mungu akaweze kusaidia ili ukaweze kuvuna. Bwana asifiwe. So naomba tuweze kuinuka kwa viti vyetu.
Huyu Yesu, ninajua yeye ni mwema. Nimeonja huyu Yesu, ninajua yeye ni mwema. Najua, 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 ninajua yeye yu mwema. Najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Bwana, ninajua, najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you once more. We lift your holy name on high, O God. Father, your word says that as the earth remains, seed time and harvest time shall never cease, O God. Father, this moment, we want to sow a seed into your work, O King of Glory. And we pray that, O God, each and every one of us will stretch his or her hand, O King of Glory, to give, Almighty Father. You shall bless us. You shall lift us, O King of Glory. You shall protect each and everything called by our names, O God. As we give, Almighty Father, I pray that let this offering, let this tithe, let this seed, O King of Glory, be accepted in your hands, O God. We thank you and we worship you. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen. So we can bring our tithes offerings to the altar. To those who are giving by M-Pesa, you got to pay bill. The business number is 52 1000. Business number is 52 1000. The account number is 5277. Business number is 52 1000 and the account number is 5277.
Before we listen to the word of the Lord, which the Lord has prepared his servant to speak to us this morning, nataka nilete matangazo machache na Mungu atatubariki. Tangazo la kwanza ni kuhusu ibada zetu za katikati ya wiki. So huwa tunakuwa na morning devotion kutoka Monday up to Friday kuanzia saa 12 hadi saa 1. So tunakuwa na maombi ya asubuhi huku kutoka Monday up to Friday kuanzia saa 12 hadi saa 1 ya asubuhi. So nataka kuwasihi wale ambao pengine tunaenda kazini, pengine unaweza ukakuja na ukaenda kazini, karibu sana tukaweze kuomba. Wale ambao tunaenda kazini after that pia tuweze kukuja. Huwa ni wakati mzuri sana wa kujipeleka mbele za Bwana. So let's remember that morning devotion prayer. And then number 2, for our weekly service. Our weekly service huwa tunakuwa nayo every Thursday. Every Thursday, na tumesongesha masaa kidogo ili tuweze kuaccommodate wale ambao pengine wanatoka kazini saa 1 na wangependa kukuja. So our weekly service from this week inaanza from 6 p.m. in the evening. So tunaanza kutoka saa 12 hadi saa 2. Hallelujah. Hallelujah. So kama ulikuwa unarudi kazini kutoka saa 1, you are already catered. Praise the name of the Lord. Na kama hata kazini unaweza ukapata nafasi ukaweze kufika mapema, tafadhali wacha tukuje tukaweze kumwabudu Mungu, na pia tualike majirani, tuweze kualika marafiki zetu wale ambao wangependa, wanataka ibada ya katikati ya wiki. So every Thursday from 6 p.m. to 8 p.m. tutakuwa tuna service yetu huku, na hiyo service iko both hapa na iko online. So hata ukiwa mbali utaweza kutufuatilia. Ile utanunua ni bundles, hizo ni zako. Haleluya, Bwana asifiwe. So hata ukiwa mbali unaweza ukatufuatilia online na tukaweza kujumuika pamoja. And then number 3, pia huwa tunakuwa na service ya neno kutoka 12:30 to 2 p.m. That is on Monday, on Wednesday and on Friday. Hii wiki hatukufanya Monday na Wednesday juu ya kazi zenye zilikuwa, but we had it on Friday to those who are online. So every Monday, so kesho kutoka 12:30 mpaka 2 p.m. Wednesday kutoka 12:30 up to 2 p.m. and Friday from 12:30 up to 2 p.m. We have our lunch hour service, both physical and online. And let me encourage you, the upcoming people who are, we are also still upcoming, but maybe kuna kitu kiko ndani yako huwa unahisi kwamba umeitwa. These are the best opportunity for you to come and share the word. Bwana asifiwe. Hizi service za hii katikati ya wiki sio za pastor, ni za mtu yoyote ambaye ako na neno. Hallelujah. Bwana asifiwe. And from I think ile wiki ingine tutakuwa tunapanga kama ni wiki ya wazee, wazee wajipange, wapatikane, wahubiri asubuhi, wahubiri lunch hour, wahubiri jioni. Lakini tutaanza na wamama kwa sababu wamama ni wengi. Wanaweza tupea mwelekeo mzuri. So kiongozi wa wamama upange wamama. Bwana asifiwe. Kiongozi wa wamama upange wamama. Ile wiki nitawapea. So morning devotion mtatupea neno. Lunch hour mnatupea neno. Evening service ya Thursday mnatupea neno. Praise the name of the Lord. So wacheni tukaweze kujipanga hivyo ili tukaweze kukua pamoja. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukatunenea na tukabarikiwa. So tuweze kujipanga. Some of us tulianza kwa kuhubiri kwa ushirika.
Mimi hata nilikuwa natorokea ushirika. Bishop akiniambia nitahubiri hiyo siku najipea kashughuli, namwambia niko mgonjwa, lakini wewe usiseme hivyo, ama niko na mgeni. Praise the name of the Lord. Lakini akazidi kuniekea nguvu akiniambia kwamba utahubiri. Praise God. Unaona ile unasoma mstari na unashindwa utasema nini? Hallelujah. So Mungu atusaidie. Wale tunatoka kazi mapema, let's make sure we attend the Thursday service. And wale ambao tuko around, we come for the lunch hour service na morning devotion. Kitu cha tatu, kuna rafiki yetu mmoja ambaye alipatwa na msiba. Wengine tunaweza kosa kumjua, lakini wale watu ambao wamekaa huku kwa muda tunamfahamu, Mama Esther. Bwana asifiwe. Si wengi tunajua Esther. Wangapi wanajua Esther? Eunice, hujui Esther? Eh? Unamjua? So Esther alipoteza baba yake na wamekuwa ni marafiki zetu sana, wamekuwa ni wamoja pamoja nasi hata kama shughuli zilifanya wakapotea potea kidogo, na kuna maombolezi ambayo inaendelea pale na ni sisi tunaongoza hizo ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So leo nataka kuwaomba. Jana tumekuwa huko, tulikuwa huko na our chair lady, kiongozi wa wamama, na tukafanya ibada mzuri sana huko. So leo kutoka 6:30 tafadhali nataka niwaombe tuweze kwenda, tuweze kuwatia nguvu. Bwana asifiwe. So leo kutoka 6:30 ninawaomba tuende tuwatie nguvu. So kwao ni nyuma ya inaitwaje? SK Church. Ukiwa nyuma ya SK Church ni hapo exactly after SK Church. Na kama utapotea unaweza ukanipigia simu ama upigie Seria, we lazima uende, ama upigie Pastor Mary ama upigie Mother, wale watu ambao wanajua huko utaweza kupewa direction. So at 6:30, na hii tuko na ruhusa ya askofu wetu tuweze kufanya hizo ibada. So at 6:30 tuweze kukutana huko ili tuweze kuwatia nguvu. Mazishi itakuwa on Tuesday na bado ni kanisa hili ambalo litasimamia hiyo ibada. So we have a burden, let's help them, let's pray for them, and let's stand with them. Let's rise up on our feet so that we receive the servant of God who is coming to minister to us. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we lift your holy name on high, O King of glory. Thank you for you have been with us when we started, and oh God, you have continued to pour your grace and your favor upon us, O Lord. Father, your word says that, O King of glory, you do not gather your people in vain. And Lord, you have gathered here, O King of glory, for the sake of your word and for the sake of your name, O God. Thank you for your servant whom you have prepared, O God, to come and speak to us, O King of glory. Father, I pray for your grace upon him, that you will use his tongue, her tongue, O God, to deliver that which you purpose that it be delivered today, Jehovah. I lift her before you, Jehovah Jireh. Use her, O King of glory. You are a God who calls men and uses them, O King of glory. And Father, as she stands on this altar, Jehovah, oh God, I pray for a new anointing upon her life, O God, that she will deliver, O King of glory, your purpose this morning, Jehovah. As we sit down to listen to your word, O King of glory, we pray for the spirit of attentiveness, O God, that, O Lord, none of us shall be bypassed by the word today, Jehovah, but you will bless us, you will lift us, O King of glory, and you will cover our lives, O God. We praise you and we worship you. In Jesus' mighty name we pray and we believe. And the church says, and the church says, and the church says, so we can put our hands together as we welcome Pastor Mary to come and minister to us.
Amen. Bwana Yesu Tukaweze kuketi na Mungu akaweze kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeokoka, namshukuru Bwana kwa wema na fadhili zake. Hakika amekuwa baba na rafiki wa karibu. Si kawaida kulala na kuamka vyenye Elijah amesema, na si kawaida kwenda kutafuta chakula na kupata, na hata si kawaida kupata mahala pa kulala na uweza wa kulipa ile nyumba. Zote zinagharimu mkono wa Bwana. Kwa hivyo yote ninajua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama umebarikiwa kama mimi ama umetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe kwa mkono kama unaniona na umetendewa, ili tukaweze kwenda pamoja. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Umetupeleka vizuri na hakika tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa unyenyekevu sana ningekusihi kwa jina la Yesu kaweze kutusomea Hebrew 6. Hii ni yetu, tunasomewa na mtumishi wa Mungu na ni vizuri sana uishike. Hebrew 6, 9, 10 and 11.
Number 6, 9.
9, 10, 11.
9, 10, 11. Hebrew chapter number 6 from verse number 9. The Bible says that though we speak in this way, yet in your case, beloved, we feel sure of better things, things that belongs to salvation. For God is not unjust so as to overlook your work and the love that you have shown for his name in serving the saints, as you still do. And we desire each one of you to show the same earnestness to have the full assurance of hope until the end.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Hiyo ni yako binafsi ukaweze kujiekea. Mungu akaweze kukuzidizia. Ni mtumishi wa Mungu amenena akishukuru Mungu kwa vile ulijitolea kuhudumia watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukubali kuwa kwa mlima wa Bwana kwa hizo siku 6. Yale yalitendeka ni kwa sababu uliingilia kati, ukaparticipate, na hivyo ndivyo neno linasema ya kwamba usikue mvivu. Do not be lazy. Let that continuation iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kila mmoja wetu kuna kile ama kuna ile sehemu alipokea mahala hapa. But let me assure you, sio bure kuwa mahala hapa. Mungu wetu si mdhalimu, asahau ile kazi ulijinyima ukamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lolote ulipofanya mahala hapa, liwe linaonekana alikuonekana na wanadamu, wacha akaweze kupokea utukufu, naye akaweze kukuzidizia. Anakuambia ya kwamba nawe usikome, endelea, usitizie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ziko ahadi. Tuige kwa wale waliokuwa mbele yetu, waliweza kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama wewe uko tayari. Ni yako ujitahidi. Ndio ulianza kuwahudumia mataifa. Tulikuwa na mataifa 4, 5. Ulianza. Na neno ni hili linasema ya kwamba msizimie. Bwana Yesu asifiwe. Lolote ulilofanya, wacha next year mwezi wa 4 na mwezi wa 8 uwe zaidi, ufanye zaidi ya vile ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Through Christ who will strengthen us. Bwana Yesu asifiwe. Sijipigie makofi kwa sababu utatii. Tumefuzwa kuhusu kutii, na ninatumai ya kwamba kila mmoja atashikilia sehemu yake mpaka Mungu wa ahadi aweze kutulidhishia kulingana na mapenzi yake. Bila kupoteza wakati, nataka tukaweze kuingia katika maandiko Hili neno nilipewa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Bwana kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Kama vile amesema yeye si mdhalimu, huwa anatuma Roho wake Mtakatifu. Anajua attendance ya siku ya leo itakuwa na nani na nani. Wale watu watakaohudhuria kwa dhehebu yangu, mioyo yao iko namna gani? Kazi ya Roho Mtakatifu ikachunguza, akachunguza moyo wako, nia yako, akajua ya kwamba you deserve this word. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio vile sisi ni wazuri kuliko wale tuliacha nje, lakini kwa neema ya Bwana ningekusihi kwa jina la Yesu, ipokee hili neno, ukimbie nalo mpaka kule Mungu anataka ukaweze kufika kwa utukufu wa jina lake. Nataka tukaweze kuingia katika maandiko. Theme yetu ni let regard his doing with a heart of gratitude. Bwana Yesu asifiwe. Let regard his doing with a heart of gratitude. Tuwe na ile moyo ya kumtukuza Bwana na kuona kule tumetolewa, tunatoa dhabihu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama Wakristo, sana sana wacha niseme Wakristo, tunakuanga na haka katabia ya kutendewa jambo, lakini kwa sababu hukufanyiwa lote, unagoja ile ingine ifike mwisho ushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno inatuelekeza ya kwamba God himself, he regard that thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Be it ni kidogo namna gani umetendewa, ili akaweze kukuaminia kikubwa ama matarajio yako, lazima uaminike na hayo madogo umetendewa aweze kukutendea ama kukufikisha kule moyo wako unatamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. If you read in the book of 1 Thessalonians 5:16, 17 and 18. Ni Wathesalonike wa kwanza 5:16 na 17 na 18. Neno linasema ya kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, ya kwamba tushukuru kila wakati, tumuombe without ceasing. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And we rejoice wakati wote. Kumaanisha ya kwamba in season and out of season, wakati majira inakuruhusu kufurahia na wakati majira haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuwa na hii dhabihu ya kushukuru wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelekeze kwa Biblia tofauti ya wale wanaoshukuru na wale hawakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii Biblia ni kioo, inatuelekeza kwa kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukizimia kutoshukuru, nawe unatoa uwepo wa Mungu kwako. So you are not pleasing God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na ile mioyo inajua kushukuru ili akaweze kuizidizia mpaka ifike kule anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ndiye umekuwa kizuizi cha baraka zako kwa sababu unapewa haushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Last year mwezi wa 8, mwezi wa 7, nikiwa hapa kwa Morning Glory, nilikuwa ninaomba kama nimelala tu nikiomba Mungu, kwa sababu kulikuwa kunaingia conference. Nikiwa nimelala tu hapa, Mungu akanipea neno, akaniambia ya kwamba 1000 year to me is like a one day. Bwana Yesu asifiwe. Na sikusikia sauti ingine.
1000 year kwa Mungu ni kama siku moja. Kumaanisha ya kwamba yeye hajalemewa. Hata kama umeomba miaka 5, yeye kukutimizia ni siku moja tu ama 0 minute. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata nguvu. Nikajua ya kwamba hata kama nilikuwa ninasimama na hili jambo, kuna word Pastor Ken alikuwa ametupea in the book of Psalms 86. Ilikuwa inasema ya kwamba onyesha kwa ishara. Sasa nilikuwa naomba na hilo neno, lakini Mungu akaniambia 1000 year to me is like a one day. Nikasikia tu nimepata amani na nikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunaona ya kwamba tumeomba miaka mingi, lakini wakati wako wewe unaona ni mrefu, kwa Mungu ni kama tu dakika moja ama siku moja. Tulipoanza ujenzi wa kanisa, nikakumbushwa ile neno nilikuwa nimepewa. Miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Sijui kama wewe ni mshuhuda wa yale unaona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaona mmoja anaweza shuhudia. Mimi usiku niliamshwa saa 9. Nikaanza kuangalia since our bishop aanze ministry 202. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wale walikuwa na nguvu na uweza, maadha anaweza shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka ujijue siku ya leo na ujue umuhimu wa kushukuru, kwa sababu nimekuja kuona ya kwamba 1000 year to him is like a one day. Since 202 ikiwa ministry, si uwaja ilikuwa ma, na saa hii ni huu mwaka tu tunaita kanisa na kila kitu tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ilitumika wakati mrefu sana kabla ijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili Mungu ajidhihirishe, huwa anaangalia mioyo yetu. Amos, katika hawa wana wangu ni nani ninaweza tumia kama chombo ili nipokee utukufu? Akitizama naona ya kwamba nikikufikisha hapa utachukua ule utukufu, anakuondoa. Hajalishwi na miaka, inaweza pita mingi, lakini ahakikisha ya kwamba yule amesimamisha mahala pale ni yeye anastahili kumletea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio na macho waone vile Mungu anafanyanga kazi. Mungu anatizama nia yako na moyo wako unapelekana aje. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa na pasi na wengine wenye nguvu, lakini katikati ya kakundi kadogo sisi kama kanisa, alichagua Grace, akaona ya kwamba na hii chombo inaweza niakilisha hii dhehebu isimame. Tumeomba miaka mingi, tumepiga magoti miaka mingi sana sana juu ya choo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunapanga miradi, hata pasi nakumbuka ni wewe ulikuwa unaandika ule wakati. Tunasema tufanye fundraising, tuanze wapi? Lakini kwa wakati ule haukuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitizama mioyo anaona ya kwamba hapana. Na kwa sababu miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa zilianza Githurai ule wakati hawajafikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kevo Chalodie anakuanga mwimbaji mkubwa sana sana mambo ya instrument. Juzi alikuwa ananiambia mambo ya wale watu wamesimamisha dhehebu namna hii. Akaniambia Githurai ni wachache sana. Nataka uone uaminifu wa Bwana. Mungu hatumii nguvu kutimiza kusudi lake, lakini anatizama moyo. Na hivyo ndivyo baraka yako akikuja kuitenda anaangalia, kwa sababu neno linasema ya kwamba his eye go to and fro. Niamshie nani Mama Alan. Bwana Yesu asifiwe. His eye Goes to and fro, likitizama ile mioyo iliyo mikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lako ni kujulisha ya kwamba Mungu hupendezwa sana na mioyo ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona ya kwamba mambo si sawasawa kulingana na vile ulikuwa unatarajia, unatoa tu hiyo dhabihu ya kushukuru. Unamwambia Bwana, jidhihirishe. Umeona ninafaa kuwa chombo, nipe neema na hekima ya kumalizia vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa natizama mtumishi wa Mungu Daudi. Si alikuwa kichakani? Si brother zake walikuwa home, waliokuwa na nguvu na uweza? Si utizame uaminifu wa Bwana. Mungu kutizama ya kwamba yule anayefaa ni yule mdogo sana, hajaeleweka na wanadamu. Hakutizama mizuri ya wanadamu, alitizama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chunga sana ulicho nacho, moyo wako ukaweze kulinda kuliko vyote. Nataka tuingie Psalms 28:5. Zaburi 28 mstari wake ni wa 5. Ukifika pale sema amina, tupelekane pamoja. Psalms 28 verse 5, neno linasema ya kwamba maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavuja wale hawatajenga, wala hawatajenga, maana hawazifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie tusiwe pamoja ama wamoja na wale hawazifahamu ama hawaoni matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Isaia 5 verse 12, nayo inasema ya kwamba Isaia 5 mstari wa 12, neno linasema ya kwamba fika pale sema amina kubwa ili tukaweze kuingia haraka. Isaia ni 5:12, neno linasema haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda. Haujafika hapo. Isaia 5:12. Ni mimi nimekosea. 12 inasema ya kwamba na kinubi na zeze na matali na filimbi na mfinyo zote ziko katika kalamu zao. Lakini hiyo B ndio nataka ushike sana. Lakini hawagali kazi, hawakuangalia kazi za Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusiwemo kwa ile kundi yenye haioni matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza conference, Mungu alikuwa na kusudi na kuendelesha kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Uliona Mungu akajidhihirisha, akatumia watu wake wakaweze kusimama kwa kule kulikuwa kumebakia. Sio nguvu, sio uwezo wetu kama kanisa, lakini Mungu akaona ya kwamba ninafaa kuwazidizia kwa ile dhabihu mmetoa, wacha nikaweze kukuzidizia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakuwa kama utakuwa na moyo wa kushukuru na kukumbuka matendo ya Bwana na kuona na kuyafikiria matendo yake kila wakati, unamrudishia utukufu, utafika kule alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tumeitwa kwa mataifa, lakini vizuizi zinatuzuilia kwa sababu zinapata access Sisi hatujijui na hatujui sisi ni akina nani katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akitufunza alikuwa anatuelekeza, anatuambia ya kwamba kama kuna kitu Wakristo inawazuilia ni kutojielewa. Ya pili, kutojua ya kwamba kuna mambo mawili shetani huwa anapigana nayo sana. Na ukijipima utaangalia uone ya kwamba kila wakati unapoenda kutoa dhabihu ya kushukuru, unajipata huna breakthrough, huna ule uwezo, kwa sababu anapigana na ile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unaingia kwa maungamo ya kutubu, shetani analeta vizuizi ili usiweze kuingia kwa ile maombi ya kutubu. Na kwa sababu shetani anajua na anaelewa vizuri, ukiingia patakatifu pa watakatifu lazima uwe na dhabihu ya kushukuru na moyo mnyenyekevu ulio hauna lawama lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anajua ni nini ninapigana nayo. Ndio umepasiu, umekuwa mtumishi mkubwa katika madhabahu, lakini nataka nikuzuilie hii maungamo, hii ibada ya maungamo ya kutubu dhambi, hii dhabihu ya kushukuru usiitoe ili usiweze kuingia kule Mungu anakusudia uingie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu according to Psalms 28 hawakuzifahamu na hawakuelewa matendo ya Bwana, akasema ya kwamba atawamaliza na nini? Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari sana, hata kulala na kuamka, lolote unaona ya kwamba umetendewa, kama unaweza angalia ujue Roho anafanyanga kazi kwa kusudi. Kuanzia asubuhi, hata wale wametoa testimony wanashuhudia tu, wanatoa tu ile dhabihu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemshukuru Bwana kwa sababu nimekuja kuona ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anapiga muhuri ya kwamba ni wakati wetu sisi kama kanisa tutoe hii dhabihu ya kushukuru. Tusikubali kusikia vile shetani ananena uko nje. Wacha tutoe hii dhabihu ya kushukuru, tumwambie Bwana asanti. Tulikuomba kanisa ya mawe, tulianza na ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naye mwizi alipata nafasi ya kuiba, tukaomba ukuta. Tulipoomba ukuta, Mungu akatuaminia, akatuzidizia hata kanisa ikasimama na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iliposimama akaona ya kwamba kulingana na ile dhabihu na wazidizia tuwe na class na ofisi. Haleluya. Tukiendelea hata hostel zitasimama, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai, anayesema ya kwamba 1000 year to him ni kama siku moja, na hivyo ndivyo atatenda hata kwa maisha yetu. Haijalishi umeomba miaka gapi, lakini huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu aliyetuita na kututeua, 1000 year to him is like a one day. Bwana Yesu asifiwe. Pokea sehemu iliyo ni yako ya kutoa dhabihu ya kushukuru, hata kama umetendewa, hata kama hujatendewa. We ukijiona ya kwamba uko na afya, mdomo inafanya kazi ya kuongea, toa ile dhabihu, mwambie Bwana, thank you Jesus, thank you Lord, kwa sababu mimi niko na nguvu. Na neno lako linasema ya kwamba katika Mhubiri 9:4 ya kwamba mbwa aliye hai ni wa dhamana kuliko simba aliyekufa. Kumaanisha ya kwamba mimi ni wa dhamana kuliko yule aliyekufa. Wale waliokuwa na majina makubwa na wako kaburini hawawezi simamisha yale majina, lakini hata kama sijulikani, hata kama najulikana tu na watu wachache, niko na matumaini ya kufika kule Mungu aliyo nikusudia nifike. Mbwa aliye hai ni wa dhamana. Wewe siku ya leo ni wa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa dhamana kuliko yule aliyekufa. Hata kama alikuwa na utajiri, yote aliacha. Wewe uko na nafasi nyingine. Haleluya. Ya kufika kwa hatima yako. Saa hii hata kama alikuwa na uweza hawezi fika, ako kabulini. Lakini wewe haujui kesho yako. Kesho yako ni Mungu tu ameichola kwa kiganja chake.
Kwa hivyo usijidunishe, usitizame nyuma eti mimi siwezi. Wewe endelea kumtumainia Bwana wa wokovu wako. Ukiendelea kumshukuru, hata kama hauna, mshukuru. Hata kama ulianza miaka 5 uliopita, ninataka ndoa takatifu na hata hujapata mchumba, endelea kumtumainia Bwana ukijua Mungu wa wokovu wangu huwa anajibu, na siku 1000 kwake ni kama siku moja. If only utajua siri ya kutoa dhabihu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siri ni kumshukuru Bwana, kutoa ile dhabihu in season and out of season. Neno linasema ya kwamba tumpe Bwana dhabihu ya kushukuru wakati wote, maana hayo ndiyo mapenzi ya Bwana kwetu sisi. Anahitaji hilo tu, tutoe dhabihu ya kumshukuru aweze kutimiza kusudi lake. Tuombe bila kuzimia aweze kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. That is his will. Kututenda mema, tunaona kule tulitolewa, tunatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema kwa sababu wakati wa ukuta tulitoa dhabihu ya kushukuru, wakati wa kuwekewa hizi kablo hatutashukuru. Hapana, kidogo tunaaminika na kutoa ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwako na kwa uzao wako, ili Mungu akaweza kukufikisha kule uwe unatarajia, ili Mungu akuridhishie mali, lazima uaminike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji ule moyo ulio mnyenyekevu na unaomtambua, ule moyo unamtambua Mungu kama muweza. Kwa hivyo usipotoa dhabihu, anaona ya kwamba huyu aliona ni kawaida, wacha niende kwa mother. Bwana Yesu asifiwe. Uliona ni kawaida, wacha niende kwa next. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekutarajia ufike kwa nyumba yako na uzao wako ubarikiwe, lakini tulipofanyiwa tu kasehemu kidogo ya kuingia kwa one bedroom, tukaona ya kwamba tumetosheleka, tukasahau na kule Mungu alitutoa, tukasahau na matendo ya Bwana, tukaona ya kwamba ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Stagnation inapata makao mahala pale. Unashindwa na vyenye nilikuwa nimeenda vizuri, promotion ilikuwa ya kila mwezi, ni nini iliendelea? Bwana Yesu asifiwe. Maana hawakufahamu matendo ya Bwana, maana hawakuzifahamu kazi za Bwana. Mungu akaweka ile mipaka. Stagnation ikawa kama ukuta kwa maisha yetu. Mungu atukoboe na atusaidie sana kuwa watu wa kutoa dhabihu ya kushukuru wakati wote. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Colossians 3:16 and 17. Colossians 3 16 and 17. Aya, unaweza nisomea kama umefika pale ama nisome. Neno linasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo, kwa tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali neno la Bwana likae kwa wingi ndani yetu. Na ili neno la Bwana likae kwa wingi ndani yetu, lazima tujipime. Mioyo yetu iko na nafasi ya kuliweka lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno likikuja kwa sababu ya yale ama ile mizigo iliyo ndani yetu, ya mioyo yetu, linapata nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini neno likasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ili likae, kuna kale kagharama utatoa kakujiseparate na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Linakaa katika hekima yote. La kukosekana aonekane, ili ukaweze kuwa chombo cha heshima machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa mambo zingine, lakini wacha neno la Bwana liwe na mahali kwa moyo wako. Hata kama utakuwa ukimeza kama dawa kila siku, unashika ka memory verse. Bwana Yesu asifiwe. Likubalishe, lifanye makao ndani yako, na ili uovu usipate nafasi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunaelekezwa. Ndio umeitwa, lakini kuna kazi unapaswa kufanya ili ukaweze kudhibitika. Ya kupasa uweke neno la Mungu ndani yako, ukafurahia wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukaweze kuomba bila kuzimia, na ukaweze kumpea Bwana dhabihu ya kushukuru kila wakati. Yatupasa, kwa sababu tunatamani. Watumishi waliletwa hapa siku 6, kila mtu ako na sehemu yake, wengine wakaprofesaiwa. Ili ukaweze kuliweka hili neno ndani yako, ni nini unafaa kufanya? Ni maagizo gani unaelekezwa? Bwana Yesu asifiwe. Maana kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Ukisoma in the book of Psalms 105, 105 verse 1 and 5, neno linanifurahisha sana likituelekeza jinsi ya kumshukuru Bwana. Zaburi 105, neno linasema ya kwamba haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kosa mambo zingine zote, lakini hii dhabihu ya kumshukuru Bwana, unapopewa chakula, hata kama hujaletewa buffet, wewe umepata kaplate tu ya sahani yako na uzao wako, Mshukuru Bwana. Ni wengi wanalala na huko nje hawana chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unalala double room ama kasigo, mshukuru Bwana, maana kuna wao wanalala huko nje hawana mahala pa kulala. Sio kwa vile sisi ni waaminifu sana, sio vile tulikuwa tumeweka barua tuwe tunakaa ama tunaishi vipi. Ni huruma za Bwana, sisi hatujaangamia. Uko na sababu ya kutoa hii dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujafikia kule, utafikishwa kule unatamani kwa kutoa hii dhabihu ya kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana, unastahili hata kwa hii hali ninayopitia. Unastahili hata kama majaribu ni mengi. Unastahili kwa sababu kila jambo afanyalo mwanadamu uweza huwa unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuruni Bwana, mpeni sifa kwa sababu zote ni zake. Hapo chini linasema ya kwamba na msisahau kazi alizofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tunaonaga ni kawaida kuigiza mtoto shule na mtoto yule kumaliza tamu. Mtoto ana attend kukula na kukunywa na kurudi kwa nyumba. Wengine wako boarding. Sio kawaida. Kuna wengine hata hiyo shilingi ya kuingiza mtoto shule hawana. Kuna wengine wanauliza ule uzao, hata kama ni kamoja tu, Mungu awajalie na mmoja. Na wewe umepewa kama 5 na unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni letu tushukuru Bwana na tufunze uzao wetu, maana neno linisema ya kwamba na tuige lile neno pastor ametuhubiria, na tuige kwa waliokuwa mbele zile tabia walizokuwa nazo, sizizimie. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe wavivu eti wewe unakuwa selfish. Ulifunzwa, ulipelekwa Sunday school, lakini mtoto wako hata hajui kanisa inakuanga wapi. Unamwacha nyumbani, lakini unatarajia baraka za uzao wako zikaweze kufikia ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusikue lazy, tusikue lazy. Ndio tumefanya kazi, Mungu anaona ya kwamba tumemtumikia, lakini anatusisitizia tuendelee kufanya vile vile na zaidi. Bwana Yesu asifiwe, ili naye akaweze kupata nafasi ya kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Philippians 4:6 and 7. Neno linatuonya, linakwambia ya kwamba be careful for nothing. Haleluya. Be careful for nothing. Ukifika pale sema amina. Ni Philippians 4:7. Na nataka Amos atusomee ili asilale. Bwana Yesu asifiwe. Philippians 4:6 and 7. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Hapo imeandikwa with thanksgiving. Let your request be made known. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anaelewa ya kwamba tunahitaji. Hata alikuwa anajua ya kwamba unatarajia, lakini anagoja. Bwana Yesu asifiwe. Anagoja. Nimekupea umri, umefika huu umri wa kuitwa kijana. Umewahi pata nafasi ya kutoa dhabihu ya kushukuru kwa hizo nguvu unajisikia? Unaamka asubuhi unasikia hisia ziko sawa, ama unataka mke na hata hujui matendo niliyokufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona ni kawaida.
Tunaona ni kawaida, tunaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, nimeelekezwa. Unainuka unaona tu ni kawaida. Tukaweze kuwa na huu moyo wa kutoa dhabihu ya kushukuru kila wakati, hata kama haionekani. Hata mume wako kukuongelesha ama mke wako kukuongelesha, mnagonga mwaka pa mkiwa tu na ule uhusiano. Sio kwa vile tunajua kuongea vizuri na wao, sio vile tunajua kuwaelekeza kwa njia za haki. Matezo ni mengi huko nje, wawidaji ni wengi huko nje, lakini kusimamishiwa tu mume ama mke, anarudi kwako kila jioni, anatoka, anakutafutia. Haleluya, na anaaminika. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida. Uko na sababu ya kutoa hii dhabihu. Mwambie Bwana asanti kwa sababu huyu umemlinda, umemjengea ukuta wa moto, anatembea, anakumbuka kuna familia. Ni wengi wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa mkutano na wamama walicomplain, wacha nikwambie. Walicomplain, walikuwa wanaambia King'ala mheshimiwa ya kwamba sisi tumeumia ya kutosha kwa sababu waume wetu walimezwa na pombe. Vinye alitoka asubuhi ataingia kuuliza nitakula nini, na hakuacha pasi. Anakuja kuuliza nitakula nini. Saa hiyo uko na watoto watano wanakutegemea, na yeye amekuja kuwa kama first born, anatarajia umpe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umepewa nafasi, wako anachomoka, anarudi, anakumbuka ya kwamba niko na mtu niliacha, namletea chakula. Unaona tu kabagi ya matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata shukurani hauna. Haleluya. Wacha Mungu akaweza kutukoboa. Tutahitimu tukiaminika na hii. Tulielekezwa tukaambiwa ya kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kutii. Ebu tii na hii neno. Utoe dhabihu ya kushukuru Mungu. Ukiona mtoto wako bado ameanza kustage ya kung'oka tu meno, shukuru Mungu. Maana Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Psalms 100 verse 4 neno linasema ya kwamba enter his gate with thanksgiving and into his court with praise. Be thankful unto him and bless his holy name. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwa nyumba ya Bwana na shukurani. Mimi nashangaa sana wakati tunapoelekezwa na praise and worship hapa. Wacha tukaweze kumshukuru Bwana. Unaona mtu hata nafasi ya kumshukuru na anaona kama unampotezea wakati. Wiki mzima Mungu amekuwa mwaminifu kwako, kukudumisha katika uokovu, kukupea hekima ya kukuja kwa nyumba ya Bwana. Na kuna wale uliacha kwa plot, wanasema leo ni siku ya kurest, leo ni Sunday. Na wewe umeheshimika kupewa ule mwaliko uje ukule chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huoni hiyo ni heshima? Ukuje umwambie Bwana thank you, nimekuja kwa malango yako na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na nyimbo za kukusifu kwa sababu umenilinda, umenitegua kwa mitego ya wawindaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waovu hawakomi, hawalali, wako. Lakini wewe unachomoka, unarudi. Wiki imeisha. Ukikuja hapa kanisani hata unashindwa, hawa wananipotezea time. Naye Mungu anataka ya kwamba amekuleta ili ukaweze kumrudishia shukurani, akufikishe kule alikusudia. Wacha tukaweze kuingia kwa nyumba ya Bwana tukimpa shukurani na sifa, maana ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atukoboe kwa hii ubinafsi ya kusema ya kwamba mimi sitapiga magoti kwa sababu Eunice hataniangalia, Eunice atanisema sema kwa mayouth. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe ule ubinafsi. Eunice kama ni kujimwaga kwa baba, ujue baba amekuita kwa kusudi lake, Na ana kusudi na maisha yako, na ili akufikishe kule anataka lazima ujimwage, aone ule moyo mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka yule anajimwaga bila kuangalia jirani, bila kutaka kujua neighbor wanasema nini. Kama ni kupasa sauti ukitoa dhabihu ile, toa ukijua ya kwamba ni mimi natolea Baba kwa yale amenitendea, na kwa sababu amenipea hii neema, wacha hii neema inibebe hata kama itafika Githurai, nikaweza kufika huko nikitoa hiyo dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si vibaya kusikika Githurai ukitoa dhabihu ya kushukuru, lakini ni vibaya sana ukisikika Githurai ni mayoe ya kupigana mke na mume ama ya kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya dhamana sana kutoa hii dhabihu. Una shout, unamwambia Bwana thank you. Unaonekana ya kwamba na wale walio huko nje, ni nani huyo anapiga makelele namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Afadhali wakusemange ukiwa mahala panapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuinue kiwango. Hata kama ni kuingia kwa nyumba ya Bwana, tunajimwaga. Kama ni kulala chini, tunajimwaga. Tunamwambia Bwana asanti kwa kunilinda na kunihifadhi, kwa kunipigania vita, hata kukubalisha huyo mkubwa wangu ama mdosi wangu kuniajiri kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalizie na Psalms 92, 95 verse 2. Psalms 95 verse 2. Nataka nisomewe na Eunice, my dear daughter. Psalms 95. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno limenakiliwa kwa hii kusudi. Tukiambiwa ya kwamba tuje kwake, tuje katika uwepo wake na dhabihu ya kushukuru. Alikuwa anajua ya kwamba majaribu ni mengi huko nje, lakini unapoingia katika hii nyumba yake, jua ni kwa Baba umekuja, hakuna vizuizi. Jimwage mbele zake, jimwage katika ule uwepo wake, ukimshukuru na kumtukuza na vinibi na vitu za aina yote ya kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepewa mfano na wanafunzi wa Yesu in the book of Luke 19. Ukisoma Luke 19:37, wacha nisome tu briefly ili tukaweze kumalizia. Na ninajua kuna mahali nimekuguza ama kuna mahali unajua ya kwamba hakika yanipasa mimi nikaweze kuongezea standard yangu ya kutoa hii dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Luke 19:37 neno linasema ya kwamba ukifika pale sema amina, tubarikiwe pamoja. Luke 19:37 neno linasema ya kwamba hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya matendo na uwezo walioyaona, wakaanza kumshangilia na kusifu kwa ajili ya matendo na uweza walioyaona. Sijui wewe siku ya leo kama kuna matendo umetendewa na Mungu ama kuna uweza umeona kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa uzao wako. Sijui kama kuna matendo unaweza simamisha ama uweza umeona tu huu uweza si mimi, huyu ni Mungu. Kukaa na mume mwaka inaisha, kukaa na uzao umeanza kutoa ndevu kama Amos saa hii.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii si mimi, kwa matendo ninayoyaona na uweza ninaouona saa hii, niko na sababu ya kusifu na kumshukuru Bwana. Nataka ukaweze kuinuka na miguu yako. Kama ukitafakari unaona kuna mambo Mungu amekufanyia, na kama huna, nataka unisaidie kushukuru Mungu kwa kutusaidia na kuachilia uweza na matendo yakaonekana siku ya leo. Jana watu walishida huko wakiweka kablo ili wewe ukaweza kukanyanga mahala pazuri. Saa hii hatukanyagi maji. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because 1,000 year to him is like a one day. Nataka utafakari makuu ya Bwana na uaminifu wa Bwana. Hata kama hujafika kule ulikusudia, hata kama unaona changamoto, toa hii dhabihu, mwambie Bwana asanti, unastahili heshima. Haya ninaona ni matendo yako Bwana, huu ni uweza wako. Mimi kupata kukula na kukunywa, kunitoa ushago na kunileta mahara hapa, ninaongea ninasikika, inaugharimu mkono wako. Niko na sababu ya kukushukuru kwa kunipa kibali. Ninaitwa, ninaitika. Wengine hawasikii, mimi si kiziwi, mimi niko na mdomo, ninaongea, ninasikika. Na kushukuru Bwana. Enda mbele za Bwana bila wimbo, mwambie Bwana, ninasema ni asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako. Neno lako linasema katika Lamentation 3:27, ni kwa huruma zako Bwana sisi hatujaangamia, ni kwa huruma zako Bwana sisi tunaishi. Tunaja mbele zako kukutolea dhabihu ya kushukuru, kusema ni asante kwa uaminifu wako, kwa huruma zako, kwa neema Baba, na kutudumisha katika wokovu. Asante kwa kazi ya msalaba, asante kwa kibali chako, asante kwa rehema. Twanyenyekea mbele zako kusema ni asante. Asante kwa kuaminika, hukutizama udhaifu wetu, umeaminika nasi Baba, unatulisha kila siku, kupata mavazi ni wewe Bwana. Twakupa utukufu na heshima Jehova. Umetupa kibali kuja kwa dhehebu yako kukutolea sadaka ya kushukuru. Twakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, twakupa heshima. Asante Bwana. Kama kanisa Baba umetutendea, tumeona uaminifu wako Bwana. Twaja kuyakariri matendo yako kwa uaminifu wako Bwana. Twakupa sifa na heshima. Resheka robobokae rikirinirimarika. Twakupa heshima Baba, maana ulituahidi siku 1000 kwako ni kama siku moja, hakika ni kama siku moja, hakika ni kama siku moja Baba. Umetutendea kama kanisa, umetumia chombo chako kuhusika ili ukaweza kutukuzwa. Twakupa heshima kwa wote wanaojitahidi na kusimama na kazi yako Bwana, kwa wote unaotumia wakati huu, twakupa sifa na utukufu. Asante Jehova, asante mfalme wa ajabu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante kwa familia, asante kwa misingi ya ndoa. Neno lako linasema katika Zaburi 127, usipoujenga mji, wanaoujenga wanafanya kazi ya bure. Resheka robobokae kurinirimarishika, hata kutuaminia uzao. Rekerishika robobokae. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your goodness. Thank you for your loving kindness. Asante Jehova. Tunasema ni asante tunapotizama matendo yako na uweza wako Baba, tunasema ni asante. Asante kwa kutujalia neema ya siku ya leo. Asante kwa afya njema. Asante Bwana kwa pumzi. Ni wengi walio mahospitalini wananunua oxygen, lakini umetuhifadhi Na umetupigania Bwana, umekuwa pamoja nasi Bwana.
Give thanks with a grateful, give thanks
Tunakushukuru kwa kupigana vita zetu Bwana. Wakati yetu yalikuwa ameapa kutumaliza, ukatufanya mabaki kwa kusudi hii.
to the Holy One. Give thanks
Twanyenyekea mbele zako kulitukuza jina lako, tunasema ni asante.
because of Jesus Christ.
Uhimidiwe milele, utukuke milele Jehova, kwa rehema zako Bwana umetukubalisha kuwa mabaki.
Let the weak say, I am strong.
Kwa rehema zako Jehova tumeitwa wana, unatupigania Bwana.
Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for my heart.
Tulikuwa taifa ukiwa resheka roboboke hinilimarishika roboboke. Twakupa sifa na utukufu kwa kutukubalisha
Let the weak say, I am strong.
na kuona twafaa Baba katika ufalme wako, ukalipa gharama resheka roboborina katika jina la Yesu Kristo.
Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for my heart.
Asante kwa uaminifu wako, hata kupata mahala pa kufanyia kazi. Twakupa heshima na utukufu.
Give thanks.
Thank you, Jesus.
Let and the weak say, I am strong. And the poor say, I am rich because of what the Lord has done for my heart. Let out and the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done
Father, we thank you. Father, we worship you. Thank you for speaking to us about thanksgiving, O Lord.
for my heart. We give thanks,
Thank you for using your servant Jehovah Jireh in a great and in a mighty way to speak to our souls and to speak to our minds, O God.
we give thanks,
You have reminded us, O God, that never to be anxious about anything, but by prayer and supplication to make our request known to you, O King of Glory.
we give thanks, we give thanks,
This day, O God, we thank you for everything that you have done to us.
give thanks
Thank you for our families.
with a grateful.
Thank you for our brothers, our sisters, and our parents, O God.
We give thanks
Thank you, O God, for the church. Thank you for each and every member of this church, O King of Glory.
to the Holy. We give thanks
Thank you for their lives. Thank you for your protection upon their lives, O God.
because of Jesus Christ,
Thank you even for the structure that you have given unto us. Thank you for the beautification of this church, O God.
our Son. We give thanks
Thank you, O God, for it is you who has done it unto us, O God.
with a grateful.
It is you who has moved us, O God, from the other levels up to this level that we are, O God.
We give thanks to the Holy.
We do not take it for granted, but, oh Lord, we come before you with a lot of thanksgiving in our hearts, O God.
Give thanks because of
Thank you for the work that just happened outside there, Jehovah Jireh.
Jesus Christ,
Oh God, it is you who remembered us, oh God.
my Son.
And this day we come before you to say thank you. Thank you for your servant, oh Lord.
The weak say, I am strong.
Thank you for using her, O King of Glory, to speak to us, O Lord. Father, we give you all the glory, we give you all the honor, we give you all the adoration, our Father.
And the poor say, I am rich
You are good and you are mighty, O King of Glory.
because of
We thank you and we worship you.
the Lord.
In Jesus' mighty name we pray and we believe.
Amen.
Amen, amen, amen. Praise God. Si tumefunzwa? Tumefunzwa ya kwamba tuwe na mioyo ya kutoa shukurani.
Yes.
Bwana asifiwe. And tunapomalizia ibada, I love where he read in Philippians 4:6, ambayo inasema, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication and with thanksgiving let your request be known unto the Lord. And verse number 7 inasema something good, that and the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart. Praise the name of the Lord.
Kwamba amani ya Bwana ambaye imezidi kueleweka kokote italinda moyo wako. You know, when you give thanks to God, even when things are hard, God makes you to just look glorious. Praise the name of the Lord. And people will be looking at you and wondering, we thought this man is finished. We thought that this man is in trouble. But it is because of the peace of God. So may the peace of God be with us. And may we continue to have that heart of giving thanks to God. That every time, the Bible has taught us today, that in everything. So, si kuchagua kitu ambacho utamshukuru Mungu na kitu ambacho hautamshukuru. Hata mambo yakiwa mabaya, mshukuru. Hata mambo kama yanafanyika jinsi ambavyo haupendi, mshukuru. Kwa sababu hata kwa yale mambo mazito kuna jambo ambalo Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie kwamba tunapokutana kule nje tutakuwa na mioyo ya kumshukuru Mungu. Vinywa vyetu vitajaa shukurani mbele za Bwana. Praise the Lord. So Pastor Mary, the Lord bless you for speaking to us, and the Lord bless your life for giving yourself so that the Lord uses you to be a blessing to us. So the Lord bless you and do you good. As I request that we stand so that we share the grace together. Na kama uko mahali pale ungependa tuweze kuomba pamoja, I'm still here, tutaweza kuomba. Usiende na moyo wako kama umebeba mambo, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ana uwezo na anaweza akatenda. Kwa hivyo ukiwa na jambo ungependa tuongee, ama ungependa tukaweze kuomba, ama tukaweze kushauriana, bado niko mahali hapa, tutaomba na Mungu atatenda. So just hold the hand of your neighbor so that we share the grace together. So kuna wapendwa wetu ambao hawako kanisani siku ya leo. Cecilia is not there, Wamboi is not there, and Grace is not there. Tulikuwa tumeongea na wao, kuna mahali ambapo wako, so tusidhanie pengine kuna shida. Hakuna shida, lakini wako salama. Ni vizuri ukiondoka huwe unasema kwamba sitakuja kanisani. Bwana asifiwe. Ili hata tunapoomba tunakuombea, babu wewe ni mmoja wetu. So let's share the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. The Lord bless you. May you have a fruitful week. May the Lord bless the works of your hand.